Kwa sasa stori kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni ishu ya AFCON 2019 ambapo timu yetu ya taifa, Taifa Stars, iko nchini Misri na tayari ishafanya mechi za majaribio, of course mechi za mazoezi kuelekea AFCON yenyewe. Tayari imepigwa goli 1-0 na Misri, na mechi ya jana of course wametoka sare ya 1-1 na Zimbabwe. Je, utawezaje kufuatilia michuano hii? Of course kwa wale watu wa social network kuna issue inaitwa Data Datani. Kama ni mfuatiliaji wa mambo ya mitandao ya kijamii unatafuta matokeo kupitia mitandao ya kijamii, yes, Vodacom Tanzania, mtandao wako pendwa, umekuletea kitu kinaitwa Data Datani. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, piga hapo, jiunge na kifurushi chochote kile cha data, kisha utakwenda kupata MB za bonus hadi mara mbili ya zile ulizojiunga nazo. Tunaingia kitaa kupiga story na wana kuhusiana na AFCON. Langu jina ni Godfrey Mgala, kwenye kamera yuko Hamza Fumo. Let's go. Kumekuwa sasa hivi na story nyingi sana kuhusiana na timu yetu ya Taifa Stars baada ya kwenda kule kushiriki, na Watanzania tumekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na timu yetu ya Taifa Stars. Je, kwa mitazamo yenu mnadhani kwa kile kikosi kinavyoonekana kitatufikisha wapi kwenye michuano ile ya AFCON nchini Misri? Ni aje?
Ah, poa ise.
Uko poa eh?
Sana tu.
Kitaa gani?
Da, Karume Mtipesa hapa.
Mtipesa. Kwa nini Mtipesa?
Da, ni mti wenye mafanikio, yani mti huo hauhitaji story zaidi zaidi ya kazi.
Che gani mzee hapo?
Mishi zangu kama kawaida yangu, mimi mzee nipo zangu Karume hapo napiga piga mishi, lakini hapa ndo katika maskani yetu yani.
Mishe gani?
Mimi nipo kwenye mishi ya Sabanga, yani kwamba kudaka mtu ana biashara namchukua nampeleka kwa muuzaji pale anaelekeza dalali kama kawaida, nachukua vyombo vya pesa zangu na kuja zangu kutulia maskani.
Wana wangapi hapa huwa anafuatilia sana mpira?
Karibia wote tunafuatilia mpira unaona hapa Mtipesa. Kwa sababu
Wewe, matokeo ya mwisho ya Taifa Stars mechi mbili walizocheza, wamecheza na timu gani?
Ya mechi ya kwanza tumecheza na Misri. Ambao mechi ya kwanza tuliocheza na Misri ilikuwa ni mechi ngumu kwetu, lakini kutokana na uzoefu wa kocha wetu na timu yetu, kwa sababu tunaiamini, Tulifungwa, lakini mategemeo yote ya Tanzania na asilimia kubwa alijua tutafungwa labda goli nyingi, kwa sababu jina la Misri bwana, ukisikia Misri inatisha, watu wanashiriki kombe la dunia.
Mkashinda.
Unacheza na mtu ambaye hajashiriki kombe la dunia afu anakukazia.
Wametoka sare jana na dhidi ya Zimbabwe na wametoka 1-1. Goli la Samatta limetuokoa. Unadhani timu yetu kwa muonekano inavyoendelea kule kwenye mechi za kirafiki itatusaidia au itatutoa kimasomaso kwenye michuano hii, hususan kwenda mpaka hatua za nusu fainali hadi fainali ikiwezekana?
Bwana, mimi kwa mtazamo wangu kutokana na jinsi wanavyocheza sasa hivi timu yetu Taifa Stars, mimi nadhani tutasonga mbele.
Kama tumeweza kufungwa goli moja na Misri, mimi naamini mechi zinazokuja Kenya, huyo Senegali, kama Senegal na hakika kabisa tufungi. Na uhakika kwa sababu naamini ndani ya Senegal lazima tumpige tatu. Timu ambayo itakuwa ngumu kwetu ni Kenya. Nasema kwa sababu gani ni Kenya?
Kwani Kenya na Senegal ipi ambayo kwa viwango vya FIFA iko chini zaidi?
Ya Kenya. Kenya iko chini.
Kwa maana hiyo Senegal utawapiga tatu, lakini Kenya ni ngumu kwako. Kwa nini?
Ya, nasema kwa sababu Kenya ni ngumu kwetu kumfunga, kwa sababu Kenya aina ya mpira wanaocheza ndio mpira tunaocheza sisi.
Tunachomshukuru Bwana Amunike, ameangalia mbali, hajaangalia majina katika Taifa Stars, unaelewa? Amejaribu kuangalia wenye wachezaji ambao wenye moyo, wenye uwezo, ambao wa kujitoa, ambao anajua kwamba anapanda ndege anaenda kule kupambana, amebeba mioyo hii, moyo wake na moyo wa Tanzania wenye furaha zetu.
Ukigawa nafasi ya kumchagua Ajibu na mwenzake Mkude, mmojawapo hapo umweke pale ndani na yule mwingine wanamuita Messi.
Messi nani Singano?
Eh.
Bora hata Singano. Bora hata Singano.
Yani mimi kwangu kwa upande wangu naona kama vile bora hata Singano au kama vile unavyoona kama Mkude. Yani bora yao, lakini sio huyu nani Ajibu. Blazameni sana, yani kwamba unajua kwenye mpira ukileta blazameni mwisho wa picha unakuwa unacheza hata kwa sababu yeye anataka kwamba wanavyocheza wanawake wao wanamshangilia kwamba kuteka kuchenga sijui apige kanzu. Sasa ule sio mpira. Toa pande tuondoke watu wakashinde magoli. Mpira sio chenga.
Matarajio yako ni yapi kwenye kikosi chetu kile cha Taifa Stars ambacho jana kimepasha na Zimbabwe na wakatoka sare ya 1-1, lakini juzi kati tuliona tena wakapigwa 1-0 na Misri? Unadhani tutafika mbali kweli?
Bana, kwa mimi kama vile vile ninavyosema kwamba Taifa Stars sasa hivi ipo juu, pamoja kwamba walifungwa moja na hivyo unavyoona kama mwelekeo unavyoona wametoka kwamba suluhu. Kwa hiyo ina maana tunasonga mbele na wapo sahihi ya Taifa Stars yetu. Yaani tunaiamini.
Mzee, tunaomba uchukue simu yako afu ingia mtandaoni tutajie wachezaji 7 walioitwa kwenye timu ya taifa ya Taifa Stars kwenda kushiriki michuano ya AFCON 2019.
Namuona mchezaji machachari sana kama jana tumeona kwa mara ya kwanza Haji.
Yes.
Mchezaji ambaye hakuwahi kuitwa timu ya taifa. Watu wenyewe kwanza wamejiuliza mtu kutoka Haji Mwinyi. Tunaangalia pale kuna Mbwana Samatta, kuna John Bocco, Kuna huyu Aishi Manula.
Huyo apate vocha asipate? Apate tu. Ili kupata hizo updates zote za matokeo ambayo pengine hapa tunazungumzia masuala ya mpira kuhusiana na AFCON, usisite pia kuungana na Vodacom Tanzania kwa sababu Vodacom ndio mtandao pendwa ambao unakupa MB hadi mara mbili ya zile ulizojiunga kupitia data datani. Vodacom data datani, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, ukipiga hapo okay, jiunge na kifurushi chochote kile cha data, utakwenda kupata hizo huduma. Of course, tupo kitaa fulani hivi Karume, tunapiga story na wana, na story kubwa hapa ni kuhusiana na AFCON Tanzania. Mechi ya kwanza ya Taifa Stars atacheza na nani?
Mechi ya kwanza Kwenye AFCON.
Kwenye AFCON. Chukua simu yako Google hapa. Mwenye simu ya Google tu.
Naona mechi ya kwanza Tanzania tutacheza na Senegal.
Kitu gani cha kumshauri kocha?
Kocha mfumo alioenda nao juzi na Misri aende nao ule ule.
Ule wa kufungwa?
Ule ule, ule ni bahati mbaya tu, sisi tutashinda.
Okay. Mzee, wewe unaonekana ni shabiki wa Simba afu pia unauelewa sana mpira. Unamshauri nini Amunike ukikutana naye huyu hapa?
Bwana mimi kwa ushauri kwangu kwa mfano yani hapa kwenyewe naombea hata nikutane naye. Ina maana nikikutana naye Yani kwamba nakuja kama ninavyokuja kukutana naye kwamba hivi ninavyoongea kama ananisikia, maana yake yani kwamba napenda sana.
Anakusikia, anakusikia.
Yani nimpe hongera yake. Yani kwamba yani vile naweza kumpigia hata magoti kabla hata mama yangu sijai kumpigia magoti afu ndamfurahia sana.
Mpigie hapa nakuona, mpigie magoti live.
Ananiona hapo sasa, ngoja nimpigie live.
Mpigie magoti ukimuomba.
Nampigia magoti.
Mpigie huku unamuomba.
Bwana nakuomba kocha wetu Amunike kwamba zidisha juhudi kwa timu yetu ili tusonge mbali na sisi Tanzania ionekane kwamba nayo ipo katika kwenye uchezaji, sio kila siku Ulaya tu. Yani hongera yako ni kubwa sana tena ni safi sana. Zidisha juhudi.
Amunike kama ningeonana naye basi ningemwambia mzee baba, naomba uongeze tu juhudi ya ushambuliaji, sababu naona sasa hivi kikosi chetu amekiweka sana kwenye nafasi ya ulinzi, yani akishambulii zaidi kinazuia sana, lakini ningemwomba basi angalie midfield ambao wanashambulia wanakimbiza.
Kuachwa kwa Ajibu ni pigo kwa Taifa Stars?
Ni pigo sana kwa Stars.
Mimi bwana naona sio pigo sana.
Ya, ni pigo kwa Ajibu kuachwa kwa sababu wengi wengi wanamshutumu Ajibu Bisho, Ajibu ni mvivu, lakini tuangalie natural ya Ajibu kwanza toka chini, aina ya mpira anaocheza. Je, ni mpira alikuwa wa aina gani? Ajibu ndio mpira wake ule.
Sister, mambo?
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Naona umesuka kikawaida sana. Warembo wengi huwa tunaona wanasuka marasta makubwa.
Napenda kusuka hivi maana napendeza.
Wewe unapenda sana kuwa natural. Unavyoona mwanamke anajichubua, wewe unajisikiaje?
Sipendezwi.
Wewe unafanya kazi gani?
Nasoma.
Unasoma nini?
Nasoma chuo.
Chuo gani?
Data Star.
Unasomea nini?
Hoteli.
Unavyokuwa kwenye kazi kama hizi, mara nyingi lazima ufanye research kutafuta labda na hoteli fulani maarufu au labda hoteli fulani ambayo unaweza nikafanya nayo kazi. Huwa kwenye mtandao ukiingia, maybe unatumia mtandao gani?
Mi mitandao ya kijamii sipo, ila napenda WhatsApp.
WhatsApp. Wewe unatumia mtandao gani kuingia?
Mtandao gani? Vodacom.
Ni Voda eh? Vifurushi vyako huwa unajiunga kwa muda gani? Kwa kila siku au kwa mwezi mmoja au kwa wiki?
Kwa wiki.
Unajiungaga na kifurushi gani?
Daspayun.
Ndio unakipatia sana. Shilingi ngapi?
Najiungaga cha shilingi 2000.
Unapeta hata sasa hivi ndio unatumia hicho. Ushaona kitu kimekuja data datani umepata bonus hivi?
Eh.
Unaielewaga ile?
Ndio.
Wana maana gani walivyokutumia vile?
Yaani ni ukishajiunga vile wakikutumia hivyo wanakuwa wamekuongezea MB.
Okay. Na sisi sasa ni watu kutoka Vodacom Tanzania na of course tupo kwenye issue ya data datani. Sisi tunataka tukupe zawadi ya vocha. Sema asante Vodacom.
Asante Voda.
Kwenye simu labda unatumiaga mtandao gani ili kuweza kuwasiliana na yule mtu ambako unaenda kununua haya material? Kwa sababu haya si unatoa kwa mtu eh? So unawasiliana na mtandao gani kuwapigia simu?
Voda.
Voda eh? Okay. Unaipendea nini Vodacom?
Inajali wateja wao.
Kingine?
Ni nzuri. Ina dakika nyingi.
Yeah. Kwa mfano labda kwenye internet wewe huwa unaingia?
Naingia.
Facebook unapatikana jina gani? Wako lazima uwe Facebook au haupo huko? Unatumia jina gani? Sema ukweli ustazati.
Hilo la Khadija.
Khadija eh? Una marafiki wangapi wewe?
Wengi tu.
Na mwingine ambaye Facebook kila siku lazima uangalie posti zake ni nani?
Kakangu.
Kakako. Bebi yako?
Simfuatilii sana.
Kwa nini unaogopa pressure?
Tapata ugonjwa wa moyo.
Okay. Tuna kitu kimoja. Huwa unasikia timu inaitwa Taifa Stars.
Naisikia ndio.
Maana yake ni nini Taifa Stars?
Timu ya taifa.
Kwenye michuano ya AFCON mwaka 2019, timu ya Taifa Stars inaundwa na ipo kwenye kundi gani?
Kwenye kundi C.
Inaundwa na timu ngapi?
Senegal, Algeria, Kenya na Tanzania.
Okay, timu tatu ndo zinaiunda. Rudia tena.
Shapoteza. Senegal, Algeria, Kenya, Tanzania.
Kumbe unaifuatilia sana eh. Nitajie wachezaji wawili wa timu ya Taifa Stars.
Kuna Mrisho Ngassa, Bwana Samatta.
Bwana Samatta. Unamkubali umkubali?
Namkubali.
Sasa hapo AFCON unadhani Taifa Stars tutatoka tutakuja na kombe Tanzania? Wako Misri huko. Umesikia wako Misri? Tutakuja na kombe hapa?
Takuja.
Kwa nini useme hivyo wakati watu wengi wanasema hatuwezi kuwafunga huko Arabu?
Lazima atapata ushindi.
Kweli eh? Bwana, juzi kati tuliona Taifa Stars wamezinguliwa sana na Misri. Uliangalia ile game?
Nimeangalia mwanzo mwisho.
Tulipigwa ngapi ngapi?
Ile imetoka 1-0.
Sehemu gani uliona kuna matatizo zaidi kwenye ile game?
Achana na ushindi waliopata Misri, lakini kitu kikubwa ambacho kimezingua pale, kocha, ile ilikuwa ni mechi ya kirafiki, lakini akacheza 4-4-2, kitu ambacho hawezi akajua kwamba washambuliaji nani anaweza kafunga goli pale. Umeona? Pia licha ya hivyo kuweka 4-4-2 kuna vitu viwili. Niseme katikati kuna mtu kama huyu Kesi pamoja na Faisal Toto. Wale ni watu ambao kweli kwa mpira wa kwetu hapa Kitanzania wanaweza, lakini sasa hawana stamina ya kupambana na watu, kwa sababu ukiangalia Fei Toto hawezi akapambana na Sadio Mane.
Okay, tupo mitaa ya Karume na of course story kubwa ni kuhusiana na AFCON. Taifa Stars ipo pale Misri, ishafika pale na tumeona tayari mechi mbili za kirafiki zimechezwa. Moja Taifa Stars wamefungwa 1-0 na Misri, ya pili 1-1. Yes, jana hiyo Zimbabwe.
Mpira kazi, mpira kazi. Naamini kabisa Taifa Stars inaweza ikatufikisha mbele.
Kwenye michuano hii ya AFCON kwa mwaka huu unaioneje kwamba Taifa Stars tutatoka kimasomaso?
Bado tupo katika mvuto mdogo mdogo sana, bado matumaini kwangu hayajanipa kuwa mazuri zaidi.
Ni kikubwa cha kuboresha ni zaidi ya kumpa nafasi kocha.
Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, umeona maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na timu yetu ya Taifa Stars kwenye michuano ya AFCON 2019. Wengi wameeleza maoni yako. We mtazamaji, unaweza pia ukaacha komenti yako hapa chini kwenye channel YouTube yetu ya Bongo5 na ukatoa mtazamo wako. Unaona Taifa Stars tutasonga mbele? Hiyo ndio ilikuwa mada yetu ya leo, lakini pia kuhusiana na data datani kutoka Vodacom Tanzania, unaweza ukaacha maoni yako pia. Je, umefurahia huduma hiyo? Kwa sababu Watanzania wengi tumeona walivyopokea, kila mmoja anafurahia kupata bonus ya MB hadi mara mbili ya kile alichojiunga. Langu jina ni Godfrey Mgala and of course stay hapa hapa kwa sababu tuna vitu kibao vya kukuletea kuhusiana na Vodacom Tanzania, na data datani ndio mpango mzima na ndio habari ya mjini.